Rahim. Leo tuko Masjid Amina, Shaka Village, Ganze Sub County, Kilifi, na tuko katika hali ya kujiandaa kuendelea na jengo letu, na kulingana na shida ya maji hapa imebidi tutafute. Amin, amin, tunaona wazee hapa. Amin ya Rabbi,
لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلة، واجعل أمورنا كلها سهلة، واختم لنا بالصالحات أعمالنا، واكفنا شر الحاسدين، شر الباغضين، شر الفتانين، شر مصائب الدنيا والدين.
amin, amin, amin. Allahu akbar, amin, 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 amin,
اللهم عجل علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
amin, amin.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahumma salli sallam, Allahumma salli sallam.
والحمد لله رب العالمين. يا رب الحمد لله يا رب،
Mashallah, alhamdulillah. Naam wazee, kwa ufupi leo tumekusanyika hapa, tumekuja tumerudi site hapa.
الحمد لله.
Ni Masjid Amina Shaka, ni msikiti ambao tumeanza ujenzi kutokamana na maombi kutoka kwa jamii, na alhamdulillah tumeanza uzuri na tumekuwa na changamoto ya maji, lakini kama mnavyoona imebidi tutafute maji kutoka Marekani. Hapa tumeletewa maji na tumetafuta matanki ya maji ili tuhakikishe kwamba tuko na maji ya kuendeleza ujenzi wetu huu. Nimepata kutembelewa na wageni leo kutoka Mombasa, Shekha,
Sheikh Umar Ahmed Ali Asimahi.
mashallah, okay. Na huyu ni mzee wetu, toa sauti bwana.
Mwaguni Mwinyi Muta, Mwaguni Mwinyi Muta.
Huyu ndiye foreman wetu bwana, na super na huyu bwana
Sawa, inshallah.
Muhammad Ali Naman Albashekh.
mashallah Muhammad. Hawa ni wazee wamekuja kututembelea sisi na kututilia baraka vile vile na kutupatia
Baraka na ujenzi umalizike kwa salama salimini, na waliojitolea wote Mwenyezi Mungu awalipe inshallah.
amin na mawaidha kuhusu amin ya rabbil alamin. Sawa sawa kabisa. Kwa fupi tunashukuru na asanteni sana.
Baraka.
Na njia moja kubwa kwa leo tumekuja na ndugu zetu hawa ni kwamba ili hiyo mradi wetu sisi tunaoita DAA'WAH Today. DAA'WAH Today inamaanisha sisi binadamu, sisi Waislamu tujitahidi kuendeleza na kueneza dini yetu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja ana jukumu kubwa anaweza kufanya na kuchangia kwa hali na mali. Leo sisi kutembelewa na nyinyi wazee wangu, hakika ni jambo la furaha sana. Mumewata shughuli zenu, mumejumuika na sisi na mumetutia motisha. Na mbali na kututia motisha na morali ni kwamba tunaomba kwamba na jamii popote ambao walipo watakapotusikiliza wahakikishe kwamba na wao wana mchango wanafanya katika kuendeleza tauhid, katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, ili tunapokuwa katika ulimwengu tunahakikisha tunaufikisha ujumbe mbele ya Mwenyezi Mungu, tunaondoa dhima kwamba sisi tulikuwa katika ulimwengu na kulikuwa na baadhi ya watu wameweza kupotea, lakini hatukujishughulisha kuwakaribia. Leo sisi tuko hapa sehemu za Ganze, watu wanaotaka Uislamu, watu wana hamu ya Uislamu, lakini mwenye kufikisha Uislamu ni nani? Kwa ufupi tuko hapa leo na tunakaribisha yote ambaye angependa kutuunga, sisi tunamkaribisha na kujitolea, sio? Okay, asanteni sana. Naam, na hapa hili ni shimo la choo, tumeanza kabisa kujiweza kujitayarisha na ujenzi wetu wa msikiti huu.